Subscribe Miujiza TV.
Wachamawe wachasugu lelota Mwanamujiza TV. Hiyo ni salamu ya ndugu zetu kutoka visiwa vya mbali Wakelewe. Nimekuacha lakini mimi sikuachi sana, kwa maana ukinisikia mimi always ni burudani, michezo na mambo kaa hizo, au sio? Na leo tuna click kupitia Social Click na A-list wa Tanzania, yani kolabo bora ambayo imewahi kutokea hapa Tanzania mpaka sasa ijawahi kuvunjwa rekodi au nini? Diamond Platnumz, Juma Jux ama African Boy, Harmonize na Rayvanny. Ipi ni kolabo bora ambayo imewahi kutokea Tanzania? Kuhusishwa kwa ama A-list kushirikiana na Simba la Masimba Dangote, wanasema haujui we haujui bwana. Naanza na Harmonize. Harmonize bwana alifanya kolabo bora na Diamond Platnumz, nyimbo ambayo iliitwa Bado na ikafanywa chini ya Godfather kule South Africa. Video kali, kichupa kikali, lakini pia audio amehusika mtu mzima Tudd Thomas, mzee wa kugusagusa. Hiyo ni kolabo ya kwanza ya Diamond Platnumz pamoja Harmonize ambayo ili headline Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kolabo ya pili ilikuwa ni Kwangwalo, yani nyimbo naambiwa kama mfano wa Jikuna Ainama Inama, kolabo ya Diamond Platnumz na Harmonize ambayo ilitikisa sana Tanzania na kuvunja boda, yani Kenya, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na Afrika nzima iliweza kumtambua Harmonize kwa kipaji ambacho alikuwa nacho. Hizo ni kolabo mbili ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kolabo ya pili ni ya Rayvanny na Diamond Platnumz. Nyimbo ya kwanza ni Nyegezi, moja kati ya nyimbo bora ambazo ziliwahi kutokea kipindi hiyo. Yaani hata mtoto wa mtoto mama mdogo wangu alikuwa bado anajitafuta bwana. Nyimbo ya Nyegezi ilikuwa na maneno fulani hivi ambayo BASATA iliweza kuifungia, lakini mwisho wa siku ikafunguliwa. Hiyo ni kolabo ya Diamond Platnumz na Rayvanny. Lakini pia kolabo ya pili ni Nitongoze, yaani unanipenda, unanitaka, we basi nitongoze. Au bwana, hizo ni kolabo mbili ambazo Diamond Platnumz amezifanya na Rayvanny, zimeheadline Tanzania, lakini sijajua ipi ambayo ni kolabo bora mpaka sasa hivi. Kolabo ya tatu ni ya Juma Jux na Diamond Platnumz. Bana, hawa ni watu ambao tayari sasa hivi kwenye bond ya Bongo Flava wanafanya vizuri kwa namna ambavyo ni marafiki, namna ambavyo wana drop, namna ambavyo wana click kwa namna tofauti tofauti. Kolabo ya kwanza Diamond alifanya na Juma Jux iliitwa Sugua. Yaani fanya kama unasugua ni moja kati ya kichupa kikali ambacho Hans Khan humo ndani alihusika kwa namna udamwi udamwi, namna dressing code Diamond Platnumz alimfunika Jux mwanangu. Mimi sina iana, yani sina baya kabisa. Lakini kolabo ya pili ni Enjoy, moja kati ya nyimbo kali kabisa ambazo hata CEO wa Nawaleche Foundation, CEO wa Miujiza TV bado anazikubali zaidi. Yani enjoy, fanya kama una enjoy hivi. Mimi sitaki mapenzi, mama kwanza alafu tuna enjoy. Hiyo ni kolabo ya pili ya Juma Jux akifanya na Diamond Platnumz. Lakini kolabo ya tatu ambayo mpaka sasa hivi amefanya ni ya mwisho ni Ololufe Mi, yani moja kati ya nyimbo ambayo inahusiana na mambo mazima ya mapenzi. Jux humo ndani amemtaja mpenzi wake. E bana, nyimbo ya Ololufe Mi humo ndani Jux amemwimbia sana mwanadada Mlimbwende Chioma, yani moja kati ya wanadada ambao wanafanya mambo mazuri sana katika industry ya movie kule Nigeria, lakini sasa wamehead right Tanzania. Hizo ni kolabo tatu za wasanii ambao wamefanya kwa kushirikiana na Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, CEO wa WCB all the way from Tanzania, the boy from Tandale. Sijui kwangu mimi ni hipi ambao ni kolabo bora sana katika hizo kolabo ambazo nimezitaja hapo. Upande wako ipi ni kolabo bora kati ya Diamond Platnumz na Juma Jux African Boy au Diamond Platnumz na Harmonize Bakhresa CEO wa Konde Boy Worldwide pamoja na Rayvanny CEO wa NLM Next Level Music all the way from Tanzania. Mimi naitwa Biva Phrase na hivyo ndivyo ambavyo tumeclick kupitia Social Click ya Miujiza TV. Usahau for Instagram, Facebook, TikTok at Miujiza TV. Put up.
Subscribe Miujiza.